Nasikia neema imeshuka tena, nasikia neema imeshuka. Kila mmoja inua mikono yako juu. Waganga waliitwa wakatamka maneno juu ya kwa kazi yako mzee, na kuota kidole kwa watu waliitwa, kumbe kuteseka kwako, wakaleta vita juu yako, walileta vita juu yako. Leo watawachomeka, watachomeka, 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 watachomeka. Sema haleluya!
Amen.
Hiyo kazi hufai kufanya mtisha. Songa kwa media, songa pale, wacha wamama wafanye hiyo kazi. Nataka nifanye kitu hapa katika ulimwengu wa kiroho. I'm not here to joke, my brother. I'm not here to joke, my sister. I'm not here to joke, daddy. I'm not here to joke, mami. I'm not here to joke, mwanetu. Nimekuja kufanya ile ibada ambayo Mungu amenipea, na Bwana akaniambia kuna watu walifanyiziwa, kuna watu walifanyiziwa. Kumbe hii kukosa kazi, kumbe ulifanyiziwa. Kuna watu walifanyiziwa, kumbe hii kulala njaa, kumbe hii kung'ang'ana ng'ang'ana, hii kuswaga unang'ang'ana, unateseka, unapitia hayo mapito unapitia. Kumbe watu waliitwa, kumbe waganga waliitwa, kumbe wachawi waliitwa, kumbe mizimu iliitwa, kumbe nyoka ziliinuliwa, kumbe nyongo zilizikwa, kumbe chupa zilizikwa. Leo tumekuja kusema pembe walizotumia, ngozi walizotumia, laana walizotumia, Yesu anaondoa, Yesu anaondoa, Yesu anaondoa. Huyo huyo wachilia yanafunguliwa hivyo. Na hapa nasikia Roho akisema kuna mwingine, kuna watu hapa, kuna mtu mwingine hapa. Nikifunga macho nikifungua, we hautatoka hapa na mazingaombwe ya kwenu, we hautatoka hapa na laana za kwenu, hata kama walienda wakaongea. Huu ni mwezi wa pili na umeanza na fujo. Huu mwezi tumeanza na fujo. We kama utaanza na fujo kwa maombi, niachie mimi nianze na fujo, maana ninaelewa Mungu wangu. Mungu wangu sio kiziwi, Mungu wangu sio kiziwi, Mungu wangu sio kiziwi. Maombi yangu anajibu. Mungu wangu sio kiziwi, maombi yangu anasikia. Mungu wangu sio kiziwi, dua zangu anajibu. Mungu wangu sio kiziwi, ananielewa hali yangu na nyumba yangu. Mungu wangu sio kiziwi, anaelewa boma letu. Mungu wangu sio kiziwi, anaelewa wazazi wangu, na nina imani hata na wewe Mungu wako anakuelewa, Mungu wako anakuelewa. Nione wale Mungu anawaelewa, wameinua mikono juu, wameinua mikono juu. Musa akaambiwa, nenda uniokolee wana wa Israeli. Sopalabada lakadoskateleba, nenda uniokolee wana wa Israeli. Mahali pale wameishi ni kama watauliwa, mahali pale wameishi ni kama watapitia sana mapito, mahali pale kwa mji wa utumwa, mji wa kung'ang'ana, mji wa vita. Wana wa Israeli waliishi kwa mji wa vita, wana wa Israeli waliishi kwa mji wa kung'ang'ana, walilala njaa, walishindwa kuoga, walishindwa kukula vizuri, walishindwa kunona, walishindwa kuenjoy maisha. Kumbe unaweza pitia na kuna watu wameitwa katika familia yenu. Kumbe unaweza pitia na kuna mtu ameitwa kwa mipaka yako, amefanya hiyo kitu. Wewe upitie tabu, wewe upitie changamoto, wewe upitie vilio. Mami naongea tena, mimi naongea tena, vilio vyako kwa haya madhabahu vitafika mwisho, vitafika mwisho, vitafika mwisho, vitafika mwisho, vitafika mwisho. Nani anaelewa hiyo? Angekuwa anapiga makofi. Vilio vyako vitafika mwisho, vilio vyako mwezi huu wa kwanza umefika mwisho, shida zako zimefika mwisho, mwezi huu wa kwanza imefika mwisho, hata taabu yako inafika mwisho, mwezi wa kwanza umefika mwisho, problemu zako zimefika mwisho, njaa yako.
Makofi mazuri.
Yes.
Sasa hapa nimefika, Roho wa Mungu ananiambia nifanye kitu.